Sasa moja kati ya tukio pia ambalo limemake headline na kufanya mashabiki kutoa mitazamo yao tofauti tofauti ni tukio la Marioo Toto Badi, CEO wa Bad Nation, kwenda kumsalimia Diamond Platnumz kwenye gari lake huku akiwa very happy, tena akianza na asalamu alaikum, wakichat kidogo na vitu kama hivyo. Kama unavyoona tukio hapo, Marioo alikuwa na issue zake, lakini alivyomwona Diamond Platnumz akaona ngoja nikamsalimie mzee baba, so akatoa mkono nini, shout out nini na vitu kama hivyo. Si mara ya kwanza kwa wawili hawa kuonekana pamoja, washaonekana wakivibe na wasanii wengine wakiwa wengi, washaonekana studio. Lakini kitu kinachofanya tukio hili kuongelewa ni kutokana na kwamba hapo juzi kati Marioo alitoka kujisifia, kuongelea ukubwa wake kutokea ngoma ya Mama Amina huko nyuma mpaka sasa hivi alipo, na vitu kama hivyo. Sasa ukiangalia upande wa comments, watu wamekuwa na mitazamo tofauti tofauti, wengi wakidai kuwa Marioo amejidogosha kwenda kumsalimia Diamond, wengine wakidai kuwa kwenye mitandao kila mmoja anajisema yeye ni mkubwa, ila wakikutana hamna lolote. Sasa wengine wamependa hii respect ambayo Marioo ameishow kwa Diamond, lakini hivi nadhani ni kweli kwamba Diamond Platnumz hazoeleki, kwa sababu tumeona akikutana na wasanii mbalimbali ikiwemo pia Harmonize, akikutana na Marioo, akikutana na Alikiba, story inakuwa ni kubwa, like huyu mtu kwamba hazoeleki. Wewe una mtazamo gani? Au kuna namna ambavyo wasanii wamechagua fungu la kumheshimu Diamond? Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hilo? Let me know kupitia comments. Mimi naitwa Best Ben, usisahau ku like, ku share, ku subscribe PMTV2.